Mtazamaji wa Global TV, pia nimeweza kukutana na mume wa Stella na kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mkewe katika kazi yake hii ya udereva. Habari yako?
Nashukuru Mungu salama, tusijue habari zenu.
Salama. Jina lako kamili hasa ni nani?
Naitwa Salumu Isa Uleti.
Unamzungumziaje mke wako kuwa katika kazi hii ya udereva?
Hapana, nimefurahia tu kwamba kwa sababu ni mimi mwenyewe ndo nilikuwa nimepitia hayo mambo yote na kumweka katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo hakuna tatizo yani.
Sawa. Mara zote wanawake tumekuwa tukionekana kwamba hatuwezi kufanya kazi ngumu, lakini mkeo ameweza kufanya zile kazi ambazo zinaitwa ni za kiume. Sasa lakini pia mwanamke ndiye ambaye anaonekana kwamba yeye ni mlezi namba moja katika familia. Sasa mara nyingi anakuwa nje ya nyumbani, anafanyaje fanyaje kuweza kujigawa, kulea familia, lakini pia kufanya kazi yake?
Tunashukuru Mungu, sisi tuna watoto wawili na watoto wetu kwa kifupi ni wamesha, yani majukumu kwetu tumeshayavua kwa sababu hatuna mtoto wa kumlea nyumbani. Unaona, ina maana nyumbani tuko sisi na wasichana wa kazi. Kwa hiyo anapopanga kazi zake wakati anatoka nyumbani, ina maana anajua kabisa safari yangu ni ya mwezi mmoja, basi anaacha majukumu ndani ya mwezi wake mmoja mpaka hapo atakaporudi.
Lakini yule ni mkeo, kwa hiyo mara nyingi anakuwa nje ya nyumbani, mnakuwa hamuonani, na hii imekuwa ngumu sana kwa wanaume wengine kuamini hivyo, yani kukaa nje na mkewe au na mumewe. Sasa wewe kama wewe unalizungumziaje hili?
Mimi sina tatizo kwa sababu kwanza namwamini. Sawa, na katika maisha hakuna kitu kizuri kama uaminifu. Sawa, kisha weka uaminifu mbele, basi lolote lile unaweza ukalikabili. Naona. Kwa hiyo mimi kitu cha msingi sana huwa naweka uaminifu mbele, na sina hofu naye wala sina shaka naye. Hata anaposafiri safari zake, yani ninakuwa na 100% ya kumwamini. Sawa. Na mara baada ya muda fulani huwa tunaongozana, natokea mara moja moja tunakuwa pamoja, na naangalia yeye ananiangalia mimi mazingira yangu na yeye namuangalia. Yaani tayari tumeshaaminiana baba.
Sawa. Sasa wewe kama baba na umemruhusu mke wako kufanya kazi hii, kuna baba wengine tu, yani kazi tu zingine tofauti na hii ambayo unakaa muda mrefu bila kuonana na mke wako, lakini wamekuwa wakiwakataza wake zao kufanya. Sasa wewe kama wewe unatoa wito gani kwa wale wanaume ambao hawataki wake zao wafanye kazi?
Wito wangu mkubwa kwa wanaume wenzangu au wakina baba wenzangu, naomba sana, yani hii ni kazi kama kazi nyingine. Ni sasa umemchukua mkeo umemfungulia duka pale nyumbani, sawa, alafu umemwacha. Na hii ni chukulia mfano ni kama vile duka ulolifungua pale nyumbani, sawa, kwamba haina tatizo, ilimradi yeye ameshajiamini na ameridhika na kazi yake, basi cha muhimu ni kutengeneza imani, sawa. Na ninachowahamasisha tu kwamba wawe tayari wa kufungua nafsi na kuwaruhusu wake zao wafanye nini, wafanye kazi kama kazi nyingine, kama anavyomfungulia biashara ya duka ya genge nini, basi na hii achukulie mfano ni hivyo. Najua baadhi ya wanaume wanakataa kuwahamasisha wake zao, kuwaingiza wake zao kwenye hii kazi ya udereva kwa sababu ya kitu kimoja. Maana unapomuingiza mkeo kwenye kazi ya udereva, ina maana tayari umeshamtoa kwenye system ya kike kumleta kwenye system ya kiume. Kwa hiyo mazingira anayokuwa nayo yanakuwa ni kama mtoto wa kiume. Unaona? Yaani ukimwangalia kimavazi, ukienda kitabia, sasa mtu akimuona vile anajua huyu mwanamke muuni sana, huyu mwanamke hivi, kumbe tofauti na akili yake ilivyo. Ni hilo.
TV. Baada ya kuzungumza na dada Stella, nikaona si vyema pia kuweza kumtafuta bosi wake aweze kunieleza mawili matatu kuhusiana na kazi yake hii ya udereva. Habari gani?
Nzuri.
Jina lako kamili hasa ni nani?
Mimi jina langu naitwa Fredi Katito Njoa Mwasi.
Unazungumziaje Stella ambaye ni mfanyakazi wako?
Stella, kwa kweli kwanza tunashukuru kumpata kwa sababu kwanza katika kazi ya udereva kumpata dereva mwanamke kwa Tanzania ni changamoto.
Tulipompata yeye tukataka kuthibitisha kweli kwamba kama ana uzoefu huo, na toka kweli tumempata, tumeshukuru kwamba ameonyesha uwezo wake na competence yake kuweza kushindana na madereva wanaume, pamoja anapata changamoto mbalimbali katika kazi ya udereva huko anakokwenda.
Ya, huwa inaaminika kwamba wanawake siku zote wanakuwa hawawezi kufanya kitu, na ukizingatia kwamba nchi yetu hii ya Tanzania tumejiwekea kama mfumo fulani hivi kwamba kuna kazi ambazo wanaume wanazifanya, lakini pia kuna kazi ambazo wanawake wanatakiwa kuzifanya. Lakini yeye dada Stella ameweza kufanya zile kazi ambazo ni za kiume. Ilikuwaje sasa kwa mara ya kwanza amekuja kuomba kazi na ukumwamini? Yaani ilikuwaje mpaka ukaweza kumwamini na ukamwajiri kwenye kampuni yako?
Kabla hapo tuliwahi kuwaona wanawake mbalimbali wanaendesha magari hapa Tanzania, wengine wakitokea Nairobi, lakini nilipokuwa nje niliweza kuona wanawake wanaendesha malori. Kwa hapa Tanzania kumpata mtu kama yeye, tukishajua tayari kwamba kumbe hata sisi wa Tanzania kuna wanawake wanaweza kathubutu kuweza kufanya kazi hizi ambazo wengi wanafikiri kwamba ni kazi za wanaume tu.
Labda kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wale waajiriwa ambao wanaona kwamba wanawake hawawezi na wamekuwa wakiajiri tu wanaume, lakini kumbe wapo wanawake wengine ambao wanaweza kama hawa kina Stella? Sasa nini wito wako kwa watu wenye makampuni yao kuweza kuwaajiri wanawake?
Mimi nawashauri sana mwanamke anapotokea kwamba anaomba kazi ya udereva malori, wasisite kumchukua, wamuite kwenye interview, wathibitishe kwamba ana uwezo wa kujibu maswali yanayolingana na mambo ya usafiri, na pia wamwangalie katika mambo ya kuendesha hayo magari makubwa. Mpaka sasa hivi sisi tumefanikiwa, tumepata wanawake wawili. Tuna Stella na mwanamke mwingine anaitwa Vicky. Kwa hiyo wanaendesha vizuri na wako vizuri barabarani.
Na kuna tofauti gani? Kwa sababu wao ni wanawake, lakini kuna wanaume wengi ambao unao katika kampuni yako. Tofauti yao ya utendaji kazi iko vipi ukilinganisha wao na wanaume ambao waajiri?
Wanawake kama ilivyo wanawake kote duniani, kwanza wana kitu kile uoga, alafu wana uaminifu, alafu wanajituma. Tofauti na sisi wanaume wengi tunakuwa katika kutokujali, tunachukulia kitu ni mazoea, wakati wanawake wako tofauti kidogo na tabia hiyo, na ndio maana wengi wameweza kudumu katika kazi hizo licha changamoto wanazopata.
Labda una kipi cha nyongeza ambacho unaweza kumwambia Stella au na wanawake wengine ambao wanatamani kufanya hii kazi lakini wanakosa tu nafasi?
Mimi ningewasihi kwa wale wanawake ambao wana nafasi ya kuweza kujifunza udereva, wajifunze udereva na wachukue udereva, aidha kuendesha mabasi au kuendesha lori. Wawe na kitu cha uthubutu. Ukithubutu kila kitu utakiweza, usipothubutu huwezi kukiweza. Kwa hiyo mimi nawashauri wanawake wengi waweze kuchukua nafasi, waige mfano wa Stella, waige mfano wa Vicky, waige na mfano, kuna mwanamke tena mwingine Mariam tulikuwa naye, sasa hivi anafanya kazi Zambia. Waige mfano wao, wasiogope matatizo. Matatizo yapo pale pale. Changamoto lazima ukabiliane nazo na lazima uzitatue.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa. Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.